Ndala, shabiki kindakindaki wa Simba Sports, nimemtafuta kutoka asubuhi, muda huu ndo nimempata. Mzee vipi?
Naambia ndugu yangu,
Mbona sauti kama imekauka?
jana Simba Day, unajua siku ya furaha, siku ya wana Simba, sikukuu kwa wana Simba. Jana tuliapi vibe la kutosha, burudani nyingi, Mbosso kapambana pale jukwaani, wasanii wengi wameimba, kina Chino Kido wameimba, matukio makubwa, kuzima kwa taa, tukio ambalo limeleta uchangamfu, taharuki kubwa, au sio bwana? Taa zikazimwa zikawashwa tochi. Kwa hiyo jana siku ya Simba ni tamasha kubwa, kwa sababu unapoongelea Simba Day ndio tamasha la kwanza la mpira Tanzania. Haijawahi kutokea kuwa na tamasha la mpira. Hayo mengine tunayoona watu wanaiga na wanafuata, si ndio wenye matamasha yetu Simba Sport Club. Kwa hiyo hizi si kazi zetu. Kwa hiyo mtu wa Simba kama mimi kusikia sauti imekauka hivi ni kitu cha kawaida.
Tubaki hapo hapo kwenye tamasha. Kwa upande wako labda kipi kilikukosha hasa kwenye tamasha la jana ukikompea na matamasha mengine ambayo ameshawahi kufanya huko nyuma?
Jana kwanza ubunifu kuanzia wasanii pamoja na ubunifu wa msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ally ambaye alifanya kitu kuja kama komando uwanjani pia na ukiangalia wasanii walio perform uwanjani, wasanii wameimba vizuri, si ndio bwana? Kama Mbosso alikuja na big surprise, yani surprise kubwa sana, sisi tulifurahi kwa kweli. Katuonyesha kitu kitofauti, lile kama movie imetengenezwa, yani unaona kabisa movie imeanzia, yani ile movie imeanzia mbali kutengenezwa, imekuja jinsi ya kuja nini, haina shida ni. Ndio hivyo ndugu yangu.
Nabi Kamara. Jamaa anaonekana noma yule. Wewe umemwonaje kwa upande wako?
Ni kiungo mzuri. Unajua unapokuwa na Nabi Kamara mchezaji wa anaocheza namba nyingi, kwa sababu ukimfuatilia yule mchezaji rekodi yake anacheza namba zaidi ya 3, si ndio? Ana uwezo kucheza kiungo katikati, pia ana uwezo kucheza kama winga, pia ana uwezo wa kucheza kama namba 8. Ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye uwezo na kuonyesha kiwango kikubwa jana. Unajua mechi ya jana ile ilikuwa sio mechi kwa sisi wana Simba. Ile mechi ilikuwa bonanza. Ile mechi inatusaidia kuwajua wachezaji wetu wazuri, si ndio? Kuangalia tunaweza tukasema utaalamu, tuna analyze wachezaji, tunaangalia viwango vyao, hususan wachezaji wapya waliokuja. Kwa hiyo jana asilimia kubwa kwa naangalia jicho langu kwa wachezaji wapya. Mfano kama Jonathan Sowah, kama Morris Ibrahim, kama nani Mligo, kama mwingine Selemani ule, si ndio? Mwalimu ule upande wa Shabalala ule dogo aliocheza, si ndio? Kwa hiyo mimi ndio kwa na summarize wale wachezaji wa kigeni, kumwangalia Maema hatanipa nini. Nimeangalia na nimeona kwa jicho langu la ufundi wachezaji ni wazuri, sio wazuri tu, ni wazuri sana, si ndio? Nimeona wachezaji ni wazuri sana na wanatufaa sisi kuitetea nembo ya Simba Sport Club.
Ni mchezaji yupi amekukosha sana kwa siku ya jana?
Kwanza ni Selemani Mwalimu, wa pili Morris, wa tatu Kamara. Wachezaji ambao wamenifurahisha sana moyo wangu, wameonyesha kiwango kikubwa na tunahisi kwa tuna wachezaji wakubwa. Unajua Lokoma hapa tuende deep kidogo. Simba timu imepoteza ubingwa misimu minne mfululizo. Kwa timu kubwa kama Simba sio swala zuri. Simba tumefungwa na mtani wetu mara 5. Hapa kuna elimu kubwa imetumika kwamba mashabiki wa Simba ni mashabiki wa mpira, kwamba na kupata matokeo mabaya kote msimu uliopita. Lakini tuko tuna moyo na timu yetu na imani na timu yetu, leo tumeenda kuisupport timu yetu. Nadhani na ndio tamasha kubwa kuliko tamasha yote lilofanyika. Siamini kwamba Yanga atafunika mashabiki wale wa jana. Siamini mimi kwa kitu. Tumejaza uwanja na ndio mashabiki pekee tulionunua jezi mpya kwa msimu huu. Kila unamwangalia mwana Simba jana kavaa jezi mpya, hususan jezi nyekundu ya msimu huu imevalika sana. Ile ni tafsiri sahihi, tunaweza tukasema ile ni message tunawapelekea viongozi wetu. Viongozi wa Simba wasiishi kwa kujisahau. Viongozi wa Simba wajue ile ni timu ya mpira, sio timu ya sikukuu kufanya faraja. Simba target yetu kubwa au mashabiki siku ishangilia Simba ichukue vikombe. Simba maisha yetu ya Tanzania tuufunge mtani, tupishane kufungana. Kwa hiyo wasitumie udhaifu wa mashabiki kwamba hata kama akipoteza mechi wasipochukua ubingwa watajaa tu uwanjani watafurahia timu yao. Wasitumie huo udhaifu. Wajue kwamba mashabiki wa Simba wanaipenda timu yao na wana haki kuipambania Simba ichukue ubingwa. Haiwezekani kiongozi leo uje useme kwamba timu kukosa ubingwa wewe usiki kwani unacheza. Ni kiongozi mbovu kwa anaongea hivyo. Kiongozi ni moja, mtengenezaji kupata ubingwa. Yaani ukiwa mwenyekiti, ukiwa sijui msemaji, ukiwa nini, wewe ni moja chachu ya ubingwa wa mafanikio ya timu, na ndio maana ukaitwa kiongozi. Timu ikifeli, mmoja hapo kulaumiwa ni wewe kiongozi. Kwa hiyo viongozi wa Simba hapa kuna message wa mashabiki wameituma kwamba sisi tunaipenda timu yetu.
Na kufanya vibaya kote, tupo bega kwa bega kwa timu yetu. Kwa hiyo viongozi wasije wakakosea mashabiki wao. Kama kiongozi anaona atoshelezi, kama kiongozi yoyote anaona hafiti, kama kiongozi anaona anashindwa kuipambania Simba, ni mara mia ipishe Simba mapema. Mashabiki wa Simba msimu huu tunataka ubingwa. Mashabiki wa Simba msimu huu hatutaki tena kulia kufungwa na Yanga. Tuna moyo na timu yetu, tumenunua jezi. Kuna watu tulifika mbali sisi kwa uchungu, tunataka kuhamasisha hadi watu wasinunue jezi.
Acha wewe chao. Tunaendelea.
Yeah, poa.
Nikuulize au unaendelea?
Hebu uliza tu kiswali chochote.
Leo nimekutana na Baraka. Baraka Yanga, sio? Unamfahamu yule? Akasema kwamba kwa siku ya jana ndio siku ya mwisho Simba kupata faraja na ndio siku ya mwisho Simba kufurahia. Hatutawaona mkifurahia tena. Wewe kauli hii unaichukuliaje kama yule ni rafiki yako?
Wasiishi kwa mazoea, kwa sababu Simba ni timu ya mpira pia ina viongozi. Ila pia ukisikiliza kauli zao wana haki ya kuongea hivyo, kwa sababu ukiangalia tumepoteza ubingwa misimu minne. Na ndio maana mimi kauli yangu na dili na viongozi. Viongozi wa Simba, ni message yangu iende kwa viongozi. Tamasha la jana ndio shule tosha kwa mashabiki kwamba sisi tumejitoa kwa upande wetu. Sisi tumejitoa kwa upande wetu. Tumejaza uwanja, tumenunua jezi, japo kufungwa na Yanga mara 5, japo kukosa ubingwa mara 4 mfululizo. Naamini ingekuwa timu nyingine usingeona mashabiki pale. Lakini kwa sababu mashabiki wa Simba tunaipenda timu yetu, mashabiki wa Simba tuna uchungu na timu yetu, ndio utakuja kujua. Hapa ndio utakuja kujua shabiki anapopoteza ubingwa, shabiki anapofungwa na mtani, anapoongea kwa uchungu, uelewe hisia zake. Usiangalie tu shabiki kaongea nini, angalia kwenye matukio ya furaha shabiki anafanya nini. Huyu shabiki anaongea kwa uchungu kipindi anafungwa na mtani, yeye ndo ananadi jezi, yeye ndo ananunua jezi 3, yeye ndo analipa kiingilio, ndo anajaza uwanja. Hana haki ya kulaumu anapoona uzembe unafanyika. Viongozi wa Simba hapa kuna hoja, kuna swala la kujifunza hapa. Tena mimi sipendi kiongozi shabiki anapolalamika, halafu kiongozi anapomcommand shabiki anapolalamika. Hana haki ya kulalamika shabiki. Simba ni timu ya mpira, sisi tunahitaji matokeo. Tumefanya kazi zetu, tumejaza uwanja. Kazi ni kwao, deni lipo kwao wao. Tunahitaji ubingwa. Tunahitaji tumfunge mtani. Yaani viongozi wa Simba kama wajui msimu ndio msimu wa kazi kubwa, atakuwa walitulize vichwa. Huu msimu viongozi wa Simba tulize vichwa. Hii mechi ya Ngao ya Jamii tukifungwa tena hii, watu hawataelewa uongozi. Hamna mtu alokubali afungwe mara 6 na Yanga. Huu msimu viongozi wa Simba washikane mikono, waungane, tupambane kwa ajili ya kumpiga mtani. Tuungane pamoja kwa ajili ya kumfunga Yanga na kuchukua ubingwa. Kwa sababu Simba ni timu ya mpira, sio timu ya sikukuu. Sio eti tamasha la Simba Day likiisha maisha ambayo yaendelee tukapigwa na mtani. Hatutaki maisha yao. Simba Day tumefurahi, tumejaa kwa wingi, mtani afe. Twende kwenye ligi, tucheze ligi, tuongoze ligi, tuchukue ubingwa. Ndio furaha ya mashabiki. Sisi tumekuja ndani ya timu tunatafuta faraja. Watu wanasafiri kutoka sijui Mbeya sijui hapa anakuja kufuata nini? Faraja. Sisi hatuna undugu na kiongozi, hatuna undugu na mtu, sisi tuna undugu na Simba yetu. Kwa hiyo tunahitaji Simba yetu tufanye vizuri msimu huu. Tumejitoa. Katika watu ambao waliokata tamaa msimu huu mimi mwenyewe mmoja wapo. Tulifika mbali tukaanza kuhamasisha watu wasiende Simba Day kutokana na machungu tuliyokutana nayo mioyoni mwetu. Lakini kuna muda tukafikiria timu ni ya kwetu sisi. Tutamsusia nani timu? Simba ni ya kwetu. Tukaanza tena sisi wenyewe kuhamasisha watu wanunue jezi, twendeni Simba Day. Ni tafsiri sahihi kwamba mashabiki hatutaki matokeo haya. Simba ni timu kubwa, si ndio? Timu kubwa lazima tupate nini? Ubingwa. Maisha kudharaulika na Yanga hatuyataki tena msimu huu. Hii ni message nimwambia tu viongozi wa Simba. Kama unahisi kiongozi haujitoshelezi ndani ya Simba, kiongozi hawezi kuipambania Simba, ni heri uipishe Simba yetu. Msimu tunaanza mapema. Kama unahisi kiongozi haujitoshelezi, kama unahisi kiongozi huwezi kuipambania Simba, ni heri uipishe Simba yetu, kwa sababu wana Simba tunataka mafanikio, kwa sababu tunajua thamani ya timu yetu. Sisi ndo tumenunua jezi zote. Wana Simba wote jana hapa wamevaa jezi mpya, 95% jezi mpya, kasoro 5%. Tiketi tumemaliza mapema tu kuipenda timu yetu. Kwa timu nyingine ikikosa ubingwa misimu minne, ifungwe na mtani mara 5, huwezi kuona matokeo kama yale. Hauwezi, nakwambia hao Yanga matokeo yapate kama kwetu sisi tuwafunge si mara 5, wakose ubingwa misimu minne, hautawaona uwanjani. Kwa hiyo tumeona matukio juzi limetokea tukio la kisiasa dogo tu. Wanasusa kununua tiketi.
Wanasusa kununua mpaka jezi. Sasa jezi za Yanga hazinunuliki, sio kwa sababu mbovu, ila kuna kitu kimefanyika, wanaamini wamekosewa. Ni mashabiki ambao wanaosusa. Sisi hatususi. Mashabiki wa Simba tuna jaziba kwa muda mfupi, kuna muda tunajirudi, tunajua hii ni timu yetu, hatuna kumsusia. Na ustakiwi kiongozi kumlaumu shabiki anapopatwa hasira kutokana na matokeo. Watakuwa wewe ndio kumfariji shabiki, sio kumuongelea tena maneno machafu. Kwa sababu sisi tumekuja kufuata furaha. Sio shabiki tumefungwa na Yanga, shabiki anaongea kwa hisia, kwa uchungu, unamwona shabiki adui. Hakuna shabiki adui. Sisi tunapenda timu yetu, tunapenda viongozi wetu. Tunataka wapambane kwa ajili ya Simba yetu.
Tubaki hapo hapo kwenye masuala mazima ya viongozi. Tumeona juzi kati hapo kadhaa zilizopita Dr. Mohamed ni kama kuna namna fulani hivi kama walimkamata wakamweka ndani, kwa wanasema kwamba anawasema vibaya viongozi. Kwa upande wako wewe hili swala wewe unalionaje na unalichukuliaje labda?
Kama kusema vibaya viongozi, hata mimi ningekamatwa. Sijui labda wana kesi gani nyuma huko. Kwa sababu katika mmoja wapo mimi kusema, kuongea, kufungwa na Yanga mimi niliongea. Na tena sio nimejificha, nimeongea na inawezekana mimi ndo klipu zangu ziliibua watu wengi sana kwa uchungu mimi kulia darajani, kulaumu viongozi. Mbona mimi sikukamatwa? Wala sababu zao za msingi. Ndio maana nimesema kama ingekuwa kulaumu viongozi au kusema viongozi, ningekamatwa mimi, watu kibao wangekamatwa. Kwa sababu wana Simba wengi walilaumu zile mechi ya dabi. Hata dabi ukiangalia ilivyoisha tulivyofungwa, kila mwana Simba alilaumu uongozi. Siamini kama Dr. Mo alikamatwa kwa ajili ya nini ya uongozi. Na sijui nyuma yao kuna nini, sijui nyuma yao kuna maisha gani huko nyuma, siwezi kuingilia. Na ndio maana nimetolea mfano. Kama kukamatwa kisa kwa sema viongozi, mimi mwenyewe sasa niko ndani. Kwa sababu mimi ndo mmoja wapo. Tena inawezekana mimi ndo nimelianzisha ile balaa kuliko mtu yoyote. Kwa uchungu mimi kwa analia hapa. Kwenye daraja pale kwa analia kwa uchungu na kulaumu viongozi. Ila viongozi wakaona kwamba kijana analaumu yuko sahihi. Kwa sababu tumekosa ubingwa misimu minne, tunafungwa na Yanga mara 5 mfululizo. Waliona kijana yupo sahihi, inawezekana imewauma, lakini walijua kabisa kijana anachongea yuko sahihi. Umeelewa vizuri? Ndio maana nakwambia Dr. Mo siamini kama kwa alikamatwa kutokana na nini. Ila huwezi kufuatilia maisha ya watu huko nyuma ya panzia. Mimi naishia hapo tu kusema kwamba sijui nyuma ya panzia.
Turudi kwenye kikosi cha Simba Sports. Kwa namna ambavyo mmesajili na kwa namna ambavyo benchi la ufundi limejipanga pamoja na uongozi kwa ujumla, tumeona kwamba Mo ame step down na kumweka mtu mwingine na viongozi wengine wameongezwa. Kwa kikosi ambavyo unakiona, unaiona wapi Simba kuelekea msimu ujao wa 25 26 ukiangalia na mashindano mengine ambayo mnaenda kushiriki?
Unajua unaweza kulaumu kwa shangaa kwa nini nalaumu viongozi au naongelea viongozi. Sigusi timu moja kwa moja. Upambanaji wa timu unaanza kwa viongozi na timu nzima. Ukiangalia kikosi cha Simba msimu kilichosajiliwa, 99% wachezaji wengi ni wenye quality kubwa, yani wenye uwezo. Ukiangalia hata safu ya ushambuliaji ya Simba ina wachezaji wenye uwezo. Una Selemani Mwalimu, una Soa, una Maema, una Aua, una Morris, una Mpanzu, una Kibu na Mtare. Wachezaji 7 wenye uwezo mkubwa, hiyo safu ya ushambuliaji. Ukiangalia hata nyuma kwenye kiungo hapa, una Conte, una nani ule Kante, una nani huyu, kuna Aua alishamtaja upande wa ushambuliaji. Una Kante, una Kagoma, una huyu nani Kamara aliocheza jana aliokiziba pale nyuma. Yupo anacheza, si ndio? Kwa hiyo Simba ina kikosi kizuri pia na kikosi kipana. Kama viongozi wataamua kutulia kwenda na kikosi vizuri, kupanga mipango nje ya uwanja, mimi naamini Simba inachukua ubingwa na naamini Simba itafika mbali kimataifa, na ikiwezekana tunabeba hata kombe la klabu bingwa hapa Tanzania. Naamini kwa kile kikosi cha Simba, kama viongozi wataamua kuipambania logo ya Simba, kama viongozi wataamua kuipambania Simba yetu sisi, mimi naamini tunachukua sisi ubingwa wa ligi kuu. Yanga hatufanyi chochote kwa sababu Yanga hana wachezaji wa kuwakabili wachezaji wa Simba. Nakwambia usajili wa Yanga kiangalia kwa utaalamu wangu, hawana wachezaji wa kuwakabili wachezaji wa Simba. Hawana mabeki wa kuwazuia maforward wa Simba, hawana. Yanga hana beki wa kumzuia Mwalimu. Yanga hawana beki wa kumzuia Soa. Yanga hana beki wa kumzuia Morris. Yanga hana beki wa kumzuia Mpanzu, hawana. Mimi nakwambia mimi nitajisikia vibaya msimu huu tufungwe tena na Yanga wakati na wachezaji wenye quality, na Maema midfield mzuri tu namba 10. Najisikia vibaya nikiangalia Yanga usajili wake, nikiangalia Simba usajili wake kwa jicho langu la ufundi. Msimu huu tunaenda kuchukua ubingwa.
Kuna mtu ameniambia kwamba huenda tarehe 16 msitokee uwanjani.
Kwa nini tusitokee?
Wanasema kwamba kikosi cha Yanga mkikiangalia nyenyewe kwa jicho la pili mnaona da hapa mzozo kutokana na mechi ya jana ambavyo mmecheza. Kuna baadhi ya mashabiki wakasema kwamba oh, kikosi bado inabidi kiendelee kuji clean vizuri.
Kocha anajua kuna dabi tarehe 16.
Wachezaji pia wanajua kuna dabi tarehe ngapi? 16. Tekniki ya mpira.
Kwa ile ni mind game.
Nimesema tu tekniki ya mpira. Kocha anajua kuna nini? Kuna dabi. Wachezaji wanajua kuna nini? Kuna dabi. Ile ni tekniki ya mpira. Waje kwa mazoea.
Yeah, oh.
Waje, waambie tu waje hivyo kwa mazoea.
Kwa kauli hii inaonyesha kwamba msimu huu mmejipanga
Waje, wewe si wamezoea kuja kwa mazoea. Nakupa labda exclusive labda uelewe. Ukiona Yanga anamfunga Simba, hujue uongozi wa Simba huna ushikamano. Ukiona Yanga anamfunga Simba, uongozi wa Simba huna mshikamano. Ila sisi tushafunga Yanga kwa na mshikamano. Nisikilize. Safari yetu anakucheza tarehe 16, viongozi wa Simba wote lao hilo moja. Viongozi wa Simba lugha yao hiyo moja. Tunaenda kucheza dabi tarehe 16. Wana Simba tunaenda kwa jeno hilo. Dabi ya mwisho mnakumbuka tuliendaje pale? Waandishi mlikuwepo. Tumetangaziwa mechi saa 7 mchana. Kila mwana Simba anasonya, tunaenda tunajua kabisa mechi tunafungwa. Lakini mechi tunaenda kila mwana Simba anaitaka mechi. Shabiki anaitaka mechi, kiongozi anaitaka mechi, mchezaji anaitaka mechi. Bonus zishatoka, unasemaje?
mapema tu.
Hamna mambo ya kuoteana tena hapo.
Watu washakunja meka mfuko.
Yaani Simba yetu ilivyoisha ndio vya kwao bonus hizo hapo. Haya, kila mtu na kwake, tukutane tarehe 16.
Tajiri hataki lawama raundi hii.
Hataki. Yaani kila mtu kapewa fungu lake afu tukutane tarehe 16.
Mashabiki wa Young Africans wanasema kwamba tamasha lenu haliwezi kuzidi la kwao la kesho, la kwao la kesho litakuwa na maajabu kuliko la kwenu.
Mashabiki wenye akili wa Yanga wanakuambia kwamba Simba ndio wanaongoza kuingia uwanjani kwa mashabiki wa Simba wanaongoza wenye akili, lakini mashabiki wenye akili timamu wa Yanga, achana na kina Baraka au sina Kizinga hao, achana nao. Naongea hapa na mashabiki wa Yanga mwenye elimu au mwenye akili timamu zimetimia kichwani. Maana kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga tunajua akili zao. Wanakuambia kwamba mashabiki wanaongoza kujaza uwanja Tanzania ni Simba. Na ndio mashabiki wanaipenda timu yao. Wewe unafikiri kwa matokeo Yanga kwa hao Yanga wangeenda uwanjani? Kwa unavyoona Simba na Yanga mpaka sasa hivi, watu gani wana furaha kati ya mashabiki wa Yanga na wa Simba?
Hapo jana naoma.
Simba ana furaha kuliko wa Yanga. Hapo ndio wamechukua ubingwa, wao ndio wamefunga Simba, lakini sisi ndio tuna furaha. Waambie waje na mazoea yao hivyo hivyo. Waje na mazoea yao, waje watamfunga Simba. Waje hivyo na mazoea watamfunga Simba.
Kwa neno lako nalowaambia hasa mashabiki wa Yanga ni kwamba wao waje tu kwa mazoea.
Waje na mazoea hivyo hivyo kwamba Simba ndio kuchukua hapo, sio kumpiga Simba, waje na mazoea. Ila akumbushe Simba ina mwalimu, Simba ina Morris, Simba ina Soa, Simba ina Mpanzu. Waambie.
Kibisawala,
Waambie Simba ina Maema.
Kibu Dennis
Alafu waambie wale wanajua kuna dabi. Wale wachezaji wanajua kuna dabi afu mechi kubwa.
na wamesha kunja.
Umeona vile jana.
Na bonus wameweka mfukoni.
Mapema tu alipotoka pale mizigo yao kafika kala kwake hapa. Kafanyeni mazoezi. Kambini kazi moja tu.
Tarehe 16 hamna hivi mtani anakufa kama ngapi?
Sisi lengo ni kumpiga Yanga baba. Sio na kumpiga Yanga. Wakija kwa heshima tunaweza tukapiga hata goli 3.
3.
Kwa heshima.
Bila.
Kama ataheshimu Simba kweli na kuiogopa timu namba 5 Afrika, tutapiga 3. Wakija kwa dharau kwa mazoea, watakuja kukutana na kisago. Kisago ushakukiona?
Sababu kinakuwaje?
Ushakumwona mwizi kwa anapigwa hivi, anagombaniwa? Ndio kisago kile.
Kwa mtamchanganyia.
Nimekwambia kama watakuja kwa heshima na adabu, tutapiga goli 3. Wakija kwa mazoea tunaenda kufunga Simba, wanakutana na kisago. Sisi tushakaa na wachezaji wetu hatari wote, tushapa mapungufu ya Yanga, tushajua Yanga ipo vipi katikati. Alafu mchezaji akigusa mpira tunaona huyu mchezaji anaweza akacheza chini ya kiwango kwenye mechi husika, akigusa tu mpira unaona mchezaji
Unaona hapa kuna kitu hapa.
kitu kipo. Kama alivyogusa tu mpira mtu huyu hapa, alivyogusa tu mpira huyu hapa.
Rushine Diloko.
Mwalimu alivyokuja alivyoweka hapa kaitanguliza juu, anasema yes you striker. Morris alivyokuja alivyocheka chakafinya ambaye kazi hii hapa. Mchezaji yani unamuona kwa sekunde.
Watu wanaojua mpira sasa.
Haya, ndugu zenu juzi walivyoenda kule. Hao ndugu zenu walivyoenda kwa mechi yake rafiki kina Doumbia katikati ulimi huu. Mchezaji unamuona kwa maana hiyo, unaona huyu player ni mchezaji mzuri. Simba tumesajili wachezaji wenye uwezo mkubwa wenye kupambania logo ya Simba. Hawa wachezaji wanakuja kufuta maumivu ya Simba ya misimu minne mfululizo na kufungwa na Yanga. Hawa wachezaji unawaona kina Morris.
Tumalize na hili Mandala, unawaambia nini hasa mashabiki wa Simba Sports kuelekea msimu wa 25-26 pamoja na viongozi kwa ujumla?
Mashabiki wa Simba kwa jicho langu la tatu, msimu tunaenda kuwa wafalme. Tena tunarudisha heshima yetu ndani ya Simba. Nchi yetu hii, kwa sababu sisi ndio nafasi ya 5 Afrika, tunaenda kuonyesha ukubwa wetu. Kupewa cheo kuwa watano Afrika sio kitu cha masiara. Lazima tuonyeshe utofauti wetu sisi watano na timu ya 17. Lazima utofauti uonekane. Tunataka tutoe mazoea kijinga jinga tunataka tuyatoe. Yeah.
Amna klabu bingwa sasa hivi mpaka wapi?
Ubingwa unakuja hapa. Nyinyi mjiandae Lokoma kwenda kupokea ubingwa pale kwa Nyerere.
Bingwa. Mapema tu.
Yaani nyinyi mjiandae. Msimu ule tumekosa kosa msimu uliopita. Msimu ule nakuchukua.
Sasa basi mimi nashukuru Mandala.
Nashukuru.
Ally Kamwe leo bana kaongea anakuambia kwamba anaenda kuwafundisha jinsi ya kuandaa matamasha. Sababu ile tamasha lenu ilikuwa limeandaliwa kama misukule. Unazungumziaje?
Ah, hilo. Kwa hiyo sikia. Kameramani kwangu nionyeshe kitu. Kwanza Ally Kamwe ni mtoto wa Simba. Babake mzazi ni Simba Sport Club. Dam dam. Kwa hiyo hamna nini Simba kamzaa paka. Lazima mzae Simba. Simba. Siamini kama mzee Shabani Kamwe eti kamzaa paka wakati ule ni Simba. Ndio nachokifahamu mimi. Na ndio maana ndo msemaji mtu pekee anaongoza kuitaja Simba kuliko mtu yoyote. Yaani ana mapenzi ya Simba kunishinda mimi yule. Yaani kwa mtu anaongoza kuitaja Simba mara nyingi duniani ni Ally Kamwe. Na mtu ambaye anapata faraja Simba akifanya vizuri ni Ally Kamwe. Na mtu ambaye anaumia Simba akifanya vibaya ni Ally Kamwe. Kwa hiyo simshangae kuongea hivyo. Kwa hiyo simshangae kuongea sijui tamasha, vitu vinajidhihirisha. Tiketi za Simba sold out siku ngapi nyuma?
Siku mbili.
Yanga mpaka saizi tamasha kesho tayari sold out.
Sijaona.
Tutumie four figure tuchambue au tutumie nini? Timu ambayo tutakaoshindana nao nasema eti uje ufundishe. Sold out siku mbili nyuma.
Lakini kuna mtu alisema kwamba sold out ile si kuna tiketi zilinunuliwa za finali.
Ngoja. Wewe umemfuata ile Baraka. Makumbusho yale kibanda wameweka wanauza tiketi. Wewe ulimuona Kisugu ana kibanda cha tiketi? Uliniona mimi na kibanda cha tiketi? Ulimuona Dr. Mwana kibanda cha tiketi? Alafu ambeje utufundishe sisi? Utufundishe nini? Wakati sisi tunatoa elimu kwamba sold out itakuwa ifanywe hivi, fanywe hivi, fanywe hivi. Sold out fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sisi tumejaza uwanja siku mbili nyuma.
Lakini zile si tiketi za finali zilikuwepo, mliuza 40,000 wamesema.
Mashabiki gani?
Wa finali ambao hawakuingia taifa.
Wale walionunua tiketi ya finali kwani wasingenunua tiketi za Simba Day? Hivi kuna mwana Simba sisi ndio waanzilishi wa sisi. Dunia yote sasa hivi inaiga Simba. Hadi kwa Liverpool sasa hivi na matamasha ya Simba. Man City kwa na matamasha ya mpira wote kwa ajili ya Simba, sisi ndio tumeanzisha. Tumeonyesha future mpya ya kutengeneza pesa. Yaani Simba tumetumia degree kutengeneza new economic in the club, yani uchumi mpya tumeutengeneza. Simba sisi ndio tumetengeneza hayo maswala, si ndio? Kwa sisi tumegundua kwamba unaweza kutengeneza tamasha na likatengeneza hela ndani ya klabu, na wao ndio wanatuambia sisi mna siku zenu, wako wanatucheka kipindi kwa wana tamasha. Leo hii hawa wameiga nao wana tamasha na hawana siku zao sasa hivi. Walianza Mwananchi, si Mwananchi sasa hivi wenyewe wanakuambia Yanga Day, Mwananchi Day. Hiyo day wanaikataka, kila sasa wanaiita. Wamezunguluka sasa hivi baba Yanga Day. Wametusema sisi mna siku zenu. Sasa na wao sasa wana siku zao. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kuongea eti oh sisi tutafundisha. Wewe tukufundishe sisi waanzilishi. Wasanii wakubwa wa nchi hii Tanzania. Wapo hao Diamond na Alikiba. Hawa wasanii wote wamepanda jukwaa la Simba na nyimbo za Simba wanazo.
Na wameua.
Hawa wasanii hawa tena hajai kupanda jukwaa la Mwananchi. Diamond hajai kupanda jukwaa la Mwananchi, ushawahi kumuona? Alikiba hajai kupanda jukwaa la Mwananchi, ushawahi kumuona? Diamond ana nyimbo ya Yanga, ushawahi kuisikia? Kiba ana nyimbo ya Yanga, ushawahi kuisikia? Lakini Mondi ana nyimbo ya Simba.
Ipo.
Kiba ana nyimbo ya Simba.
Ipo.
Education. Sisi ndio watengenezaji yani wenyewe.
Waasisi.
Hawezi ukawa star mkubwa bila kupita Simba Sport Club. Mondi yenyewe kaongea. Kiba mwenyewe kasema, Mbosso katawaza jana. Zuchu kagusa Simba Sport Club. Sisi watapita kwetu ndo wataenda kwa wao. Wasanii wao Singeli. Yaani Yanga wasanii wao Singeli kina Mzee wa Bwax ndo wasanii wao, kina Meja Kunta. Hao ndo wasanii wao. Ndio hiyo hadhi ya Yanga. Ila wale tunapo top performance wasanii wakubwa wa Tanzania, Diamond na Alikiba wote wanapanda jukwaa la Simba na wao Na wao hawa wasanii na wana nyimbo za Simba.
Tumalize na hili Mandala. Thamani yako kwa sasa ni bilioni ngapi?
Simba,
Thamani yako.
sikiliza, thamani ya klabu uipigii mkiwa mmekaa mnakunywa kahawa. Wale waliopiga mahesabu thamani ya Yanga na wasiwasi na elimu zao kichwani. Yanga eti na thamani ya bilioni 100 ambayo kikalkulate hiyo bilioni 100 Mamelodi hana. Ili tuite timu ina kundi, tunaongelea kikosi. Thamani ya timu tunaanza kuchambua kikosi. Jengo, unamiliki nini, una nini, una fan page gani? Fans wa Instagram wa Yanga hata Haji Manara wengi. Mamelodi ana mchezaji mmoja bilioni 8 mmoja, ambao sasa na vikosi vya Yanga vitatu. Alafu sema eti una thamani ya milioni 100. Simba shetu na thamani ya bilioni 20, hela alokeza mwekezaji. Hawa wengine wamekaa tu wamechangia changia bilioni 38 wamechangia, bilioni 20 Betway ikachangia, hawa wengine wamechangia. Hakika tuna uwezo wa kujumlisha na tukasema thamani ya Simba na watu mkiamini. Mimi ninaweza kujumlisha Sport nani kajumlisha Betway bilioni 38. Nikajumlisha na bilioni 20 yani bilioni 38 ya Jeruti, ya Betway bilioni 20, 58 hiyo. 20 ya Mo 70 ngapi? 78. Nikajumlisha wachezaji, jengo, napata bilioni 100. Na ukaamini.
Na inazidi.
Na ukaamini kwa sababu tunajumlisha. Waulize Yanga wamepataje bilioni 100. Waulize, tupige mahesabu kama Simba. Kama itafika 100, tupige mahesabu kama Simba.
Si wanasema wana uwanja?
No, tupige mahesabu kama Simba.
Tupe mahesabu.
SportPesa 21. Sijui haya na bilioni 3, jumlisha bilioni ngapi?
24 hizo.
Haya nyingine nani kaweka hela?
Asante.
Ah, nani? Unapokuja kuongopa njoo na fact. Ndio maana nimekwambia Simba kwa tuna uwezo wa kujumlisha, na tukisema thamani ya Simba bilioni 100 na mngeamini, tungejumlisha wadhamini, tungejumlisha hadi uwanja Mo mpaka jengo la Simba ingefika 100 na change. Yanga jumlishe, jengo lenyewe lipo Jangwani pale chini. Utafanisha na jengo la Simba lipo Msimbazi Kariakoo Town. Oh, unasemaje? Wakae chini wapige vizuri mahesabu yao. Wasije kadanganya umma. Si sasa hivi Tanzania kuna wasomi. Tanzania hakuna timu yenye thamani ya bilioni 100. Hakuna. Hamna. Hakuna timu yenye thamani ya bilioni 100.
Kwa makadirio yako inaweza kawa bilioni ngapi?
Ya kawaida si nimeshapiga hesabu bilioni 23, 21, 24 sijui. Hiyo biashara yetu tumependelea SportPesa tujamchunguza vizuri. Bago na uyanga na tukimchunguza naye hata 20 hajaweka. Imali tu kufuzima huko Sport Pesa Betway basi. Hamna lolote. Sisi tunajua sisi. We bilioni alafu kwa akili ambayo mtoto hata mtoto mdogo yani anaweza akamshinda. Yaani kuna vitu anaongea hata watoto wadogo wakafikiria wanaona kweli watu wamesoma hawa. Hivi nikuulize swali rahisi mwandishi. Kati ya Aziz Ki na Clement Mzize, mchezaji gani alikuwa Yanga best performance? Yaani asipokuwepo game haiamuliwi, ilikuwa nani? Aziz Ki. Aziz Ki alimuuza shilingi ngapi? Si bilioni 1. Kwa akili yako mchezaji best performance wakubali kumuuza bilioni 1, mchezaji kilaza tu akatae kumuuza bilioni 5. Hasi mahesabu ya darasa 7 kabisa.
Ambaye hahitaji dimbi.
Mchezaji mwenye thamani, yani mfano tuongelee kipindi kile eti Chama tumuuze kwa bilioni 1, halafu atakiwe Mkude tukatae kumuuza bilioni 5, inakuja akilini. Sisi wajinga. Sisi wajinga. Waambie arudie tena mahesabu yao. Siku ya mwananchi watangaze tena. Warudie tena mahesabu yao, mwananchi akikaa ashike meko atangaze tena hapo atangaze. Sisi tutasikiliza tu.
Sawa sawa Mandala, tumalize. Unawaambia nini wananchi kuelekea tarehe 16?
Mwambie bosi wao apige mahesabu yote aje atudanganye tena. Sisi tutasikiliza. Waache tu wajumlishe, washike bike waje tuambie imepanda sasa hivi bilioni 200. Si bilioni 100. Wajumlishe siku mbili hizo waje wajumlishe waseme imepanda sasa hivi bilioni 200, sisi tutasikiliza. Sisi wajinga tutasikiliza tu.
Sawa sawa, asante Mandala.
Nashukuru.
Poa.